Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni yeah.
Hello guys, welcome to Mkenya TV Show 254. I'm your lovely pretty host Nadival and leo tuko ndani ya show.
Eish. Manze.
Najua mnapenda kuja kwa hii show juu ya Udaku Reloaded ndo huwa inawaleta hapa. And today niko na jamaa fulani.
Manze.
Hebu hata aje introduce kwanza, najua hamjui.
Manze, my name is Lucky, Lucky Julius manze, mnaweza nipata hapo hivyo kwa YouTube Vibes with LJ manze. Na tuko hapa na Nadival. Unasema aje leo ma topics ziko aje?
Ah, leo topics moto, tuambie hii show watu wanakujanga tu juu ya udaku.
Na
Guys, kwanza mnaona leo niko na mtu different kwa show. Tulisema hii show tuna balance.
manze. Eh.
Leo niko na Julius, ha? Pia yeye muende kwa channel yake msubscribe. Hebu tuanze kazi hizi udaku.
Manze. Aha.
Ati Khali Cartel YouTube views. Hebu kwanza Khali Cartel ni nini? Hebu explain juu kuna watu niko sure hawajui Khali Cartel ni nini.
So, Khali Cartel ni ngoma sahii anaitwa aje? Khaligraph anafanyanga, ana feature marappers wa mpya wa Kenya ama pia rappers wa nje. Unaona kama kuna Khali Cartel 1, 2, 3, 4, sahii ni 5 sasa. 5 ilikuwa na Dyana Cods, sasa Khaligraph mwenyewe, Bamboo na kuna Tanzanian artist na pia kuna artist wa Uganda, unaona. But sasa kwa hiyo ngoma kwanza imeenda, iko na views mbaya sana. Hata iko karibu kufika huko number 1 on trending.
Na mimi niko Kenya bado.
But sasa kitu mimi haikunifurahisha hapo. Wakenya, fans wa Kenya wanakuwa na ufala sometimes. Wamediss Dyana Cods sana wakimwambia that ati yeye si mnoma, wanamlinganisha na msee kama Shekina Karen, wakisema ati Shekina Karen ni mnoma kumliko.
Hey.
But in reality mnafaa kusupport manze. Huyu ndio dem peke yake kwa hiyo ngoma mzima. Huyu kwanza mnafaa kumsupport, mfurahie juu vile yako. Lakini sasa mkianza kumwambia ako chini sijui nini, that is not
By the way, na female rappers si wengi sana kwa industry. Sasa wanafaa kuwa na promote badala ya kumdiss.
Manze wanamdiss, wanampeleka chini wakimwambia ako chini, sijui hajui kurap. Mpaka ametoa diss. Alitoa freestyle yake akidiss wase. Juu sawa wase wamemdiss karibu hiyo wiki mzima hiyo ngoma.
Lakini si bado inaongeza views. Ah, wacha endelee kumdiss basi kama inaongeza views.
Inaongeza views bado.
Juu kama ingekuwa iongezi views.
But watu waache kuhate, please mwache tu kuhate.
Ah.
Msupport manze, hii ni Kenya. Tusupport wa Kenya wenzetu manze.
Oh, Dyana Cods ni huyu mwenye amenyoa. Anakuanga amenyoa ama ni the new style ama ni the new what?
Oh. Hiyo ndio the new style. Kwanza nimeona mpaka ameweka tattoo kwa forehead.
Codes, yenye imeandikwa codes.
Mpaka ingine hapo hivi kwa shingo.
Hiyo yenye iko kwa shingo ni nini? Inakaa kipyramid kibata ama ni kimacho by then.
Manze, inakaa kama Illuminati.
Umeona kuna kimacho. Bana, kwani ameingia Illuminati na tuambi cheki kuna kimacho kwa pyramid.
Walai. But mi naona hizi ni kiki na hizi zingine ziko kwa mkono. But mi naona hizi zingine hii ni kiki tu. Sioni kama amechora hizo vitu kwa sura yake sahi. Ni kitu tu alifanya ndio nini, and then anakuwa ameandika jina ya boyfriend yake hapa hivi.
Ai, nijikute.
Si unaona? Hawezi?
Woo! Nijua nini?
Si unaandika tu, si unamu-appreciate.
Ah, zi.
Labda ashaikuokolea big time.
Ah, zi.
Unataka kuniambia hata boyfriend yako akiweza kupea kitu kama figo moja, akudonatie figo.
Da. Tumeenda tuko na marriage certificate, tuko na nini?
Ngoja, amekupatia figo yake.
Boyfriend. Ai.
Unataka kuniambia huwezi andika nini yake?
Mbona kwanza nimpe figo yangu?
Si anakupatia juu labda anakusave.
Ai.
Ama amekutoa kwa ngori tu fulani ulikuwa nayo.
Okay, hiyo inaweza kinda consider, but we na century ya sahi kuweka tattoo ya mwanaume yo. Ah. Zi. Wanaume ni wale, wewe ni mwanaume kwanza utawatetea. Wanaume ni wale wale.
Hakuna, hata mademu wakonge wazuri. Kwanza mademu ndio wabaya.
Ai.
Unajua mademu kwa relationship ndio wanakuwa na more options than kijana.
Mbona unasema mademu wako na more options?
Si ni ukweli? Unajua tuseme saa hii nikuwe tao nipoteze fare. Mimi naweza struggle kwenda home, lakini wewe huwezi struggle.
Obvious na watanifavor.
Sasa unaona kuna watu kuna favor, mademu wanakuwa na more favor na options. Like demu akona options mingi sana. Sisi hatunanga hizo options. So hata mademu ndio wa nini sana. Alafu acha nikwambie, relationship mingi zikiishanga, kama ni demu amekosea, hakunanga drama kwa sababu maboy hatunanga hiyo nguvu ya kushinda tumefight over it. Juu labda hata amecheat na msee mwenye amejaa kukuliko, unaona? But maboy wakicheat ndio mademu wanakuwa na drama kuoneshana that maboy ndio wabaya. Lakini kumbe maboy hata ukicheat, yeye ananga shida mingi sana ama
Oh, lakini siku hizi tumeambiwa same energy. Mwanaume akikupea this energy, you double the same energy. Double. Umesikia hii story hii ya kutrend hii ya kubant.
Aha.
Sasa kama sasa yule venye Diana kwanza ako na chalia nini tatu ya chalia amebant.
Yeah. Amebant. Okay, na si hata Bahati aliweka bibi yake ya Diana.
Ah, amebant. Mbona unaweka tatu ya mtu wako hapo umebant?
Kai.
No.
But mi kuna kitu naweza fanya niweke, but siwezi weka tu hivi hivi, but kuna kitu tu inaweza nifanya niweke.
Au ikuwe labda mko that serious juu unajua ai mi sidhani.
Huwezi?
Ai, hapo nitakuwa nimebant. Yeah, no. I actually talking of na tumesema nini, kuna history tumesema ndio inatulead kwa history ya fair.
Okay. Aha.
Umeona history ya Super Metro?
Manze.
Kuna huyu jamaa alipanda gari na alikuwa na chwani.
Oh.
So na gari ilikuwa ni 80 bob. Can you imagine makanga alimsukuma nje ya gari na huyo jamaa alikufa pap.
Manze.
Wewe unaweza sema aje juu ya hiyo story wewe kama ni wewe?
Mi kwangu huyo makanga nikaa kuna shida tu ya akili. For real. Mi naona kama hizi Super Metro, na hii ni advice nawapatia kama Super Metro. Mkiandika msee job, kwanza mpeleke hata mental assessment ama kitu kaa hiyo. Ama wasi wasitumie drugs. Juu unaweza jitupa msee nje juu ya 30 bob. Kwani msee hakuwa na simu? Si hata heri angechukua simu yake, angefanya kitu tu fulani kabla ya kumtupa nje, man.
We wacha hata ati nasikia ati kuna watu wali offer kulipa. Okay, I don't know kama ni true story ama ni story za jaba.
Aha.
Ati kuna watu wali offer hapo kwa gari kulipa, but makanga alikuwa very rowdy, hataki kusikia, anataka tu jamaa amsukume nje. Watu wakasema si angemshukisha basi penye 50 bob ilikuwa inaishia badala ya kumnini nje.
Manze,
Na imagine huyu jamaa ako na familia hivyo ndo ameenda so like, but nasikia ati Super Metro ako kwa cult.
Manze. Ameenda tu hivyo.
Ni ukweli ama ni stori za jaba?
Is it true or not?
Super Metro, mtu ambie ni ukweli ama ni stori za jaba?
Manze, manze.
Juu pia inaweza kuwa possibility ama juu utasukuma tu like a normal sane makanga utasukuma mtu juu ya 30 bob.
Jizo eh. Manze, 30 bob si kitu ya kufanya kureact hivyo vile alireact, na huo msee anafaa tu kushikwa afungwe maisha yake yote. Juu si mtu anafaa kuwa na associate na wanadamu wengine huku nje.
But mbona dereva alishikwa na makanga haja nini? Ama makanga, cause nasikia ati dereva alishikwa na makanga, kwani alienda wapi ka dereva alishikwa?
Unajua kitu ina happeningi, nyi wote mko the same thing. Juu wewe ndio ulikuwa una drive, huyu ndo alitupana, unaona? So ni kama saa hii mkwe pahali alafu msee akufe. So unaanga most of the people who hepa. Juu mkipatikana hapo kwa msee amekufa, mtakuwa the same, like nyinyi mko kwa hiyo scene nyinyi wote. So unaweza pata huo driver ameshikwa juu si hata yeye ndo alikuwa na drive, unaona?
Ah. By the way,
So inafaa tu wanashikwa wote, ndio hata next time driver akisikia huko nyuma watu wanapigiana kelele ati juu ya fare, anaweza simamisha gari akuje asolve hii issue, unaona?
Atasimamisha gari. Hiyo issue.
So mi kwangu sioni kama ni vibaya, but kila mtu tu nini, government watu wafuate tu rule na government ifuate rule, wapate tu justice yao, unaona? Juu huo msee si poa hivyo vile walifanya kama, na pia Super Metro wanafaa ku like wanafaa tu kufanya different things, rules wanafaa kuweka mpya kwa hiyo kampuni yao and
Super Metro ni hizi gari za line.
yeah. Sasa hiyo kampuni ya Super Metro wanafaa tu kuweka rules, manze.
Hey, bana.
Juu wanakuanga na customers na wase wengi wanawatrust. So wanafaa tu kuweka new rules. Msee akiandikwa kazi kwa hiyo kampuni anafanyiwa mental assessment nini vitu kaa hizo, na msee hafai kufanya kazi kama ni mlevi ama anatumia ako on drugs, unaona?
By the way, hiyo ni by the way,
Juu unaweza pata hata labda huyo jamaa alikuanga mlevi, alikuwa on drugs, amevuta huko mabangi zake or something, ndio unaona aka make decisions kama hizo.
ndio maana so ilikuwa influence, but hata kama hiyo hiyo hakufa.
Huyo tu anafaa kushikwa na afungwe maisha, akae huko tu ndani.
Haya, kuna Natali Githinji ati anasema sipendi reggae, hawa wase wa luta hukaa kunuka jasho. Utamu wa reggae ni kauchafu fulani ka jasho alafu ujaze jaba kwa mdomo.
Shit.
Hey, what do you say about that?
Hiyo ni ufala. Hiyo ni ufala.
Ushaenda luta kwanza?
Natalie, nishaienda mingi.
But mi sipendi, okay, not okay, sipendi aluta. Because I feel siko baya. We msinibash kwa comments hapa na kenye nataka kusema like wasi wengi wa ghetto, not, don't take me in a wrong way.
Okay.
Wase wengi wa ghetto wanakuja like rowdy. Unaona the rowdy boys ndo wanataka kwenda kujaa aluta. But don't get me wrong, kuna watu very learned wako na manners bado wako aluta. So nani wanaharibu? Ni watu hawa rowdy boys ama nani wanaharibu aluta?
Okay, mi naweza waambia tu kitu moja. Hapo Natalie kwanza alijudge vibaya.
Ufai kusema kitu kaa hiyo kwa sababu ya moja. Unaona kama sahii wewe vile umefika class yako ama pale huko, ukitaka kwenda Aluta kuna clubs mingi huku nje na zinakuwa na reggae.
Mimi najua kuiva tu.
Si unaona? Na utapata hiyo quiver, labda reggae huko ni reggae iko sawa. Like si haina hao wasee, unaona?
Ile ya rowdy.
Ni reggae utakula tu reggae yako hapo vizuri, umetulia nini nini uende mtaa. But sasa zile zi trend juu ziko na kitu hapo, ziko na kahuma, ni hao wasee wa ghetto nini ndio wanachukuliwa.
Oh, mapanga.
But reggae hatufai kuidefine na hao wasee.
Ngoja, mapanga leni.
Juu hii ni genre ya music, unaona? Juu hata gengetone kuna maboys wa ghetto ama nini wanakuanga hapo. Na si vibaya. Juu hapo amewajudge. Kusema tu kweli kuna hao maboys wanavanga hizo vitu na si ati ni wachafu.
Ebu ngoja kwanza.
Ehe.
Mapanga le ni nini? Ni reggae ama ni gengeton?
Si ni dance style.
Ah, like ni iko kwa genre gani ya songs? Unajua
Si unaweza ipiga kwa reggae, unaweza ipiga kwa urban tone, unaweza ipiga kwa nini?
sasa unaona vile like, hebu imagine mtu mwenye anakaa huyu venye Natalie Githinji anasema ati mtu anakaa ananuka jasho, anachana alafu akuja kufanya hivi mapanga ale.
Ni dance style tu. Ehe. Eh.
Hebu niambie huyu mtu vile unakaa kumnini, si utajaja hapo ile ya ukweli.
Wewe ndio ulijipeleka hapo kwa hiyo club ama kwa hiyo show. Unaona? Huwezi blame huo msee ako hapo kujibamba and then hawa si wana define reggae na hao watu.
Ah, but by the way, talking of that, si ni, anaitwa je hawa ni wa reggae Mo Spice.
Eh.
Mo Spice ni watu wa reggae na si wanakuanga aluta.
Eh. More space. Eh.
Unaona like vile Mo Spice wanakaa decent.
Eh.
So there, kuna watu wenye watakuja hapo wako decent but bado kuna hao marowdy.
Good.
So Natalie by the way alijudge hapo hapo
Hapo alijudge reggae na hao wasee. Aliweka reggae ni hao wasee na hiyo si hivyo.
'Cause hebu juu niambie mtu kama Mo Spice na Nick D wakikuja, si kuna watu wanapenda Mo Spice na ni very decent, wako na magari zao hapo, wananuka hadi cologne vizuri.
Unaona UB40, si walikaa Mkenya, si wanaimbanga reggae. President alitoka pale alikuwa akaenda hiyo show yao. Kwa sababu gani? Juu anapenda reggae na yeye si hao. Reggae ni genre ya music kila mtu husikiza. But sasa zile video zi trend ni kwa hizo clubs wenye au vijana nao huenda sana, unaona?
The rowdiness.
Sasa hiyo ndio watu wanaidefine. But kuna place unaweza enda imechill nini, mnasikiza tu reggae yenyu.
Of course, yeah, najua.
Hata kukula jaba si mbaya. Unaona? Ni vile watu wanaidefine vibaya. Kuna watu kula jaba yake vizuri, ni msafi, amepiga machain zake nini, unaona?
So wewe unaona je, do you think kunafaa kuwa na limit ya who can ni cut class gani ama ni type ya mtu mgani anaweza ingia kwa reggae ama everyone? Because unaona tumesema kuna hapa class ya reggae kidogo na kuna hawa rowdy boys, wewe unaona aje?
Mi kwangu ni wewe ndio utachagua place utaenda. Juu kuna club uko sure tu huko kama ile ya rooftop. Hiyo ni ya maboys.
By the way, huwezi pata hao marowdy boys by au nini?
Sawa? Hiyo rooftop si ni ile Eric Omondi alienda. Unakumbuka kuna ile video Eric Omondi, hiyo ni ya maboys au vijana au wa ghetto wa mapanga le nini. And then akina Mo Spice wanaendanga hizi ma nini uptown, hizi ma uptown clubs.
Aluta.
Place kama Habanos. Habanos huwezi pata hao maboys, but kuna chizango reggae, unaona?
Reggae, by the way. Hata kuiva Kilimani si reggae inachezwangwa na usijaiona hiyo nini hiyo class ya Rowdy Boys.
So ni place so ni place utaenda tu upige tu sherehe yako hapo na uende home ukiwa tu safe. Juu kuna security, kuna nini, unaona? But hatusemi rooftop pia ina security, but huko ndo tunaonanga hao maboys. So kama hutaki kwenda hapo, kama mimi naweza enda, juu mimi ni boys, naweza taka kuexperience hiyo design. Unaona?
So Natalie Githinji, pull up your socks 'cause yo uh-uh.
So Natalie hapo ulibant.
By the way amebant.
Ulibant vibaya sana, ulibant.
Nikarudi saa hiyo story by the way.
Ulibant mbaya sana hapo.
Aya, kuna hii story ingine, hebu soma hii story hata.
Collins Letich alias Chepkweli arrested for establishing a police patrol base in Cheruiyot Center. So hii ni msee aliamua kufungua a police patrol base yake tu peke yake.
Mi nilisikia, imagine nilikuwa nimesikia ati ni police station. Kumbe ni patrol ni base.
Manze, okay, nikaa tu police station juu ukishikwa unaingizwa huko ndani, unafungiwa hapo ndani. Unaona? So mi kwangu huyu msee aliamua, aliona hii Kenya economy ni mbaya, akaamua kujifungulia biashara yake, unaona?
Lakini si ilikuwa inaingisha ama ilikuwa inaingisha?
Ilikuwa inaingiza do.
Alafu sasa mbona wamemnini?
Jujawasi alikuwa anashika watu na watu wanatoa pesa. Na mimi naona kama hiyo ina make sense. Watu wanafaa kuitekisha, wanafungua police station zao maana huko nje.
Ah, lakini hapana. Ukiitikisha kila mtu sasa watu watatake advantage.
Hapana, si mtu anapewa license ya kufungua.
Oh, kama unapewa license is okay.
Na rules zinawekwa juu. Unapatanga hata polisi, unaona kama sahii mtu wenyewe akipotea, utaenda police station, utaenda kwa private investigator.
Ina make sense. Oh, by the way.
Juu huyo atatake serious juu ya do yako na Take serious hiyo kitu juu ni private, hiyo ndio kazi yake. But polisi anaweza kuacha tu hapo.
Hata kuzungusha tu hivi hivi hivi.
So mi naona kai inaweza make sense bado mtu afungue police station yake.
Sasa alishikwa ama alifanyiwa nini huyu?
Si alishikwa but aliachiliwa.
On bail ama?
Na pia imagine alikuwa ameshapigia watu, like ni kitu ilikuwa inajulikana. Ni kama vile ilitrend ndio ilifungwa juu imetrend, but ilikuwanga hiyo kitu.
Oh. Sasa wenye wali expose ndo walimchomea.
Watu wali expose ndo walimchomea man.
Bana, mbona mnachoma biashara ya mtu hivyo nyinyi na nyinyi?
Man, hiyo ni busy ya mtu mlichoma manze. Juu hata aliongea after ametoka aliongea.
Niliona like a video.
Na akasema alikuwa ameongea mpaka na leaders wa hiyo mtaa nini, juu huko kulikuwa na insecurities, akaamua kufungua yake ndio asaidie wasee wa mtaa. Unaona?
But that was a good nini, akufaa afungiwe.
Manze?
Maybe different measures zingekuwa taken on, but alifanya good. Kama ni ya security ya mtaa, he did a good. Hata anafaa apewe kazi kwanza kwa police station juu hiyo story.
But sasa kuna ingine sijui ni wapi niliona wamefungua yao, wanatocha wasee, wanashika wasee, wanaenda wanawatocha.
Sasa unaona hao ndio kama watu kama wanaharibu.
Alafu msee analipa do fulani ndo anaachiliwa. So niliona hao ndo wamenini.
3K.
Oh, 300. Wanalipa 300 ndo unaachiliwa.
Koja 300 shillings ama 300,000.
300 shillings.
Oh.
Kila siku nikiweza shikanga watu mbao, wewe unajua hiyo ni thao sita man per day.
Hiyo ni biashara.
Na kuna wengine unaweza watajia ile bei utataja watoe tu hiyo.
Juu ya kuogopa hiyo tension.
Jua kuogopa na umekomboa labda nyumba ya 5K per month.
Ai, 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 biashara.
Mko tu hapo mna
Sijui pia si tufungue police station.
Manze tuongea na Mkenya apanue hii kampuni. Manze,
Aya, kuna veteran roots and reggae singer Cocoa Tea dies at the age of 65. Huyo ni wa mtu wa reggae pia.
Manze
Tunaona naona reggae nakumbuka tu Natalie Githinji.
Cocoa Tea amefanya mangoma mingi zenye zimetubamba huku nje na RIP to him.
Hawa ni wa enzi wa Lucky Dube.
Na akina Burning Spear, akina nani hao.
Ni hiyo time. Oh yeah,
Manze, RIP to him. Manze.
Aya, tuendelee. Ndura Waruinge reveals that he has 25 children with 21 different baby mamas. Nonsense.
Huyo ndo ati nonsense. Kwa nini?
Nonsense. Bullshit.
Mbona? Unajua huku nje?
Alikuwanga leader wa Mungiki.
Oh.
Alikuwa leader wa Mungiki.
Sasa ni pastor.
Pasta na akona.
Oh, nika nimejua huyu jamaa.
Hebu ngoja hata ndo huyu.
Huyu jamaa yeye ndo alianzisha and then ni kama akakuwa dethroned ama something like that.
Eh.
Kwa Mungiki.
Yeah.
Hiyo time alikuwa nini? Serikali iligeuzwa chap chap. Sasa mbona ako na baby mama 21?
But hiyo ina make sense. Hiyo huyu msee anajua alifanya kazi ya Mungu, alijaza dunia.
Ai.
Alikama akafanya the right way of God.
Na wasichana wako sawa, wasichana wamebant.
Na watu wote 21 unajua wako majuu wote na anawashughulikia.
Yeah. Yeah.
Akawa wako ng'ambo, hiyo ni sawa. Si Kenya.
Manze.
Ah, wako majuu.
Ah, lakini mi hata kama hapana.
Na amesema hawa watoto ni hata ni more than, anajaribu kutafuta wenye wao. Kuna wenye wa mabibi mama wengine wamekatalia wengine.
Ndio sasa hawaja nini? Hajaju.
Hajawapata. But amesema kuna more because unajua hiyo time alikuwa anaenda ile wakijificha walikuwa anaenda mahali wakijificha huko amepata kipusa na gonga.
Ah. Ah. Oh, anapata msee.
Hit and run.
Si hit and run, si ako na watoto.
Hata unajua huyu jamaa, unajua huyu msee anakuanga na nini?
Sasa hiyo ni hit and run kwanza.
Anakuanga na place huku hivi Rongai.
Okay.
Kwake like anakuwa na boma huku tu Rongai place.
Oh.
Eh.
Ule ni msee alikuwa ni msee anajulikana bwana. Ule msee pia kuna kakitu mbaya.
Manze. Kuna kakitu mbaya, mbaya sana.
Ah, hiyo story bado si approve.
Kwa nini ya 21 baby mamas? Mi kwangu sioni kama ni big deal.
Bana.
Unajua kuna baby mama mmoja ako na watoto watatu. So ako na baby mama karibu 20 20.
But okay, so ako stable enough to cater for all of them.
Sasa
Huyu jamaa ako na doo.
kuna kanisa sasa hii unajua Kenya ukiweka kanisa ni hivyo.
Hata si kanisa ati juu ya kanisa peke yake, pia wanapata madoa watu, wanakuwa na mabiashara mingi.
Kuna mabizi.
Then hawa ni wase walipata do kitambo. Hawa ni watu wako na ile old money. Wako na mabuildings huko hivyo, wako na manini, wako na madoo huko nje.
Oh. Ah, ndio maana basi.
Kuna do.
Lakini si walisema hii Nairobi hakuna mtu wako. Mtu ni wa mtu mwingine.
Si ni ukweli?
Kama ako na pesa kukushinda, we uko single.
Ah, mi naweza sema una believe kuna love huko nje, true love.
Yes, there is.
Aha.
But out of 10 people, 1 out of 10 kuna true love. Eh.
So una believe that kuna one person ushaipata true love?
Oi. Sasa mpaka ilikuwa true love, hiyo ilikuwa mapenzi ya high school.
Kwa true love bado nikaa na search.
Okay, mi sionai kama ni mbaya kama huo msee vile ako na mababy mamas wengi. Juu alisaidia watu hapo, alisaidia wasee, alileta life kwa hii dunia nini. So
Lakini sasa hiyo yake si mapenzi, hiyo yake tu ni for, tutaitaje hiyo yake sasa?
Yes.
For pleasure. But hakuna, but unajua shida ya sisi wasichana tukinini mtu tunakuanga na feelings. Siwezi kuja kulala na wewe kasi na feelings.
Ah, uongo. That one you're lying. You're really lying.
Wachana na ngoja.
You're very lying.
We relax. Like mimi kabla nikuje nilale na wewe lazima kuna two ways.
Sawa, acha nikupe story.
Kuna ya pesa, hiyo ya pesa nitalala na wewe ndo nipate pesa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu kuna hii ingine ni ya mapenzi sasa.
Ehe, ya mapenzi. Sasa tulia. Niko na boys wangu na anajijua akiziona hii video. Sasa tumeenda sherehe. Yeye hata hakuwa anajua mtu kwa hiyo sherehe. Si tumeenda na yeye. Tumepiga sherehe nini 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 nini. Si wameanza kuongea na dem fulani hapo, wamevibe na akapatiwa mali hiyo design. Na asubuhi akaamka akaenda home na huyo dem akaenda kwao, na hivyo ndio story ilisha.
Dem labda alikuwa na njaa. Dem. Ah, huyo dem basi alikuwa na huyo dem alikuwa na dry spell, akubali tu.
So nataka kuniambia hapo kuna love?
Alikuwa na dry spell huyo.
Sawa, but sasa usiseme ati dem lazima alale na yeye juu anakupenda.
But like
Anaweza tu doze na yeye juu ako tu anataka tu kudoze na yeye.
kwani ngoja ndio upate dem ameenda kucheat. Unataka kuniambia dem ataenda kucheat without feelings?
Kucheat nayo ni ukweli, ana cheating na feelings.
Sasa si unaona sasa.
Hapo siwezi kataa. Dem kucheat, but ku have sex ni different and cheating with cheating.
Haya. Zoke. Zoke. Haya, kuna hapa Lilian Ng'ang'a. Ngoja, Lilian Ng'ang'a ni huyu mwenye kwanza alikuwa mtu wa Alfred Mutua ndio akaendea jua ni ati jua kali.
Juliani. Juliani.
Sema jua kali.
Juliani.
Ati I have never been single. Lilian Ng'ang'a shares her dating history. Ati hajai kuwa single. Aje sasa hajai kuwa single.
Lakini si hata uliona tu alitoka huko ameingia huko.
Lakini hapo alifanya ujinga.
Uko sure?
Bungoja, nani alikuwa na pesa hapo kwa hao watu wawili?
Angalia pia udem alikuwa na do zake. Ndio akuwa na date mse kama huyo. Huyu ni mtu alikuwa ameshajijenga.
So huku aliendea nini huku chini?
Si aliendea labda kuna shughuli, huyo boys anapiga kazi vile inafaa.
Love. Labda
Ananyorosha hiyo mali vile inafaa. Si uliona hata hawakukaa sana before apate mtoi.
useme hivyo.
So inamaanisha walienda wakafanya huyo boys alikuwa anacheza kazi mzuri.
So huyu mwingine mtu alilala.
Maybe tunaweza sema hivyo.
Alikuwa very maybe very busy.
Hakuwa anawakilisha vile inafaa.
Juu ndio uniambie dem atoke kwa mtu mwenye ako na pesa na ende someone basic. There is something else.
Okay, nikuulize na Dival.
Huh?
Hiyo story ya do unaiongelea sana sana sana. Kwa relationship unaekelea tu pesa ati yo unafaa kuwa okay, wewe unaamini a healthy relationship inafaa kukuaje?
Hey. Kwani tutakula nini? Hey, jameni. Hapo sasa amenipata 10-0.
Okay, ama ehe.
Pesa lazima pia ikuwe kwanza. Honesty. Mimi hapo kwanza kwa honesty. Alafu nini hata mnanipata off guard leo. Jameni. Hebu nipe pointers nione zingine points zingine.
Sawa, sawa, Nadval. Nadval, nikuulize upate msi anakutrust, ako loyal nini nini, but hana do poa, sawa?
Na trust pia, by the trust. Lakini ana pesa.
Anakutreat like the queen you are. Anakutreat vizuri, anakupenda nini, but do ana do, but akona vision. Sawa.
Ah, huyo tuta survive, huyo tutakaa na yeye. But sasa huwezi kuwa
So nataka kusema unaweza date msi ako broke.
lakini ako na vision. But si ile broke ya brokenness. Kunajua kuna ile broke beyond brokenness.
Okay, mbona kijana anaweza date mdem ako broke na aishi na yeye for 20 years akimlisha kila siku na kwetu sawa?
Ah, huyo ni mwanaume, lakini wasichana siku hizi pesa ndio inasema. Ah, unajua kuna ule jamaa mwenye anaweza kuwa broke sai but ako na vision in the next like few years to come atakuwa mbali.
Aha.
Na kuna ule mwenye hata hana effort. Mi siwezi ndio mwenye hana effort, nitaendea na huyu mwenye ako na effort. Unaona, that's the difference. Yeah. Pesa si kila kitu, don't get me wrong, pesa si kila kitu, but mwanaume mwenye anaweka effort. Effort.
Okay, but mi naona relationship mi si basingi na do. Na basingi kwanza na character vile.
Hujasikia nimesema effort. Effort. Unaweza kuwa una nini but the effort.
Okay, ina make sense. Na ina make sense.
Unaona like uko loyal, uko nini but you put in effort. Si ati
40 ya bed ama
wewe na wewe unakuwa unafikiria tu effort.
Ati effort ya bed.
Hapana, like effort ile unaonyesha hauna but you are hard working. Do you get it?
Yeah, hard work.
Isikuwe ati ni mimi ndio.
Na ikiweza take long kama 5 years hivi.
Ah, ni sawa.
Ka bado hajaomoka, unaweza kuwa ukiletanga daily bread every day, every day, every day.
Na upate labda mimi ndio niko na do. Sawa, mimi niko na do but wewe you are hard working. Si siku yako itafika.
Na unamrespect.
Yeah, hiyo iko sawa eh.
Na unamfulia, unampikia.
Unamfanyia kila kitu.
Tutabalance hapo, tuta try kubalance, but ebu try take a scenario that mwanaume hana do, haweki effort, msichana ndio anafanya kila kitu, si msichana atachoka?
Atachoka for real.
Ndio hiyo, at least show some effort. Like wasichana ni vitu tu kidogo, like little things mnawatudanganya, tunaingia box.
Okay, sawa, umetupatia secret.
La, msijichoche sana pia, si kila mtu ni kama mimi. Ati the death of an insurance CEO who allegedly fell from seventh floor office in Nairobi is under investigation, with police considering both suicide and murder. Sasa alikufa juu ya, lakini unajua siku hizi mambo ya kurushwa imekuanga ikitrend, ama
Ama upate tu alifanya suicide ama
aliuliwa na mtu labda achukue kampuni ama nini ama pesa,
alianguka tu ama alislide akajipata na akaanguka, ama alikuwa ameenda kushika tu shashi yake huko juu, kumbe ni kabase kake anaendanga.
ama labda ni tamaa ya mtu anataka something. Unajua hapa you never know.
Manze. Alafu unaona ni insurance CEO. Labda hata kuna mtu wa kulipa kwa insurance yake akawakuta, na labda ametoa insurance yake for, unajua kwanza kuna insurance fulani ya shule unatoa tuseme every month 10,000 for 7 years, na ukidefer for some months hiyo do yako yote inaenda hivyo, hata kurefund.
Ai, juu ya nini?
Ukishindwa kuendelea kulipa, hata kama umelipa for 5 years, umeshindwa 2 years, hivyo ndio do yako imeenda.
Ai, hapana. Hey, hiyo si nini, hiyo si fiti. Yaani do yangu iko hivyo tu ya.
Nakuanga hivyo. But nayo ukitoa hiyo 7 years, mtoi wako utakuwa unapanga do ya kumsomesha for some years. Unaweza msomesha kama high school na university yote for free, au anakupea tu do.
Makes sense, makes sense. Kuna hapa story ya Fena Gitu. Niliingia club jana, DJ akasema amefurahi kuniona. Went ahead to play three Femi One tracks. Wewe unaona aje hiyo story?
Unajua Fena Gitu amenyamaza for some time. Alafu unaona Fena, Femi, Femi na Fena.
Hebu niambie kwanza song moja ya Fena Gitu.
Fena Gitu.
Sema ngwe. Wewe sema ngwe.
Oh.
Okay.
Ngoja hii nikikupea utawezana hapo ni Meja na nani?
Ah, hiyo ni Femi One.
Femi One.
Kwani Femi One na Fena Gitu those are nini?
They are two different people.
Sasa tunaongelea nani, Fena Gitu?
Fena Gitu anakuanga kama stud hivi, like anavaanga design fulani, lakini Femi One ni painting, ni dem mrembo. Anaekanga dye nini nini nini, yani anakuanga tu mrembo, unaona?
Oh, so watu huwa confuse hawa wawili.
Sana. Na mi kwangu napenda Femi One sana na napenda ngoma zako sana. Manze, mi hukusupport zaidi. Na uendelee na hiyo roho.
Sasa unapenda Femi One ama unapenda Fena Gitu?
Femi One.
Oh, huyo wa Okonko. Tukipea utawezana. Oh.
That one.
Yeah, at least unamjua Fena Gitu. Hebu umesema ati ngoma.
But amehit. Fena Gitu kuna time alihit for some years.
Sema ngwe.
Alipiga kama miaka karibu sijui ni 3 4 akiwa on top mbaya sana. And then saa akanyamaza.
Huh?
But mi naona ni vile ali revealingi nini yake,
Gender.
sexuality ama something like that. Ama ni vile alikuwa na trend na hizo vitu za bisexual. Juu ni kama anakuanga lesbian allegedly, ni kama anakuanga hii side ingine, anakuanga LGBTQ. So una feel pia ni kama hiyo kitu ndio ili, but ni allegedly.
Talking of that, bado tuko kwa hiyo topic. Mike Muchiri, kwani ameenda kwa hiyo gender ama kunaendaje? Juu tunasikia ati amedelete all his kids posts from Instagram, Facebook and TikTok accounts. Kwani amechange bendera ama kunaendaje?
Okay, ni zile picha alipiga akiwa mpaka na crop top nini nini nini, alafu ameandika hapo ati his inner eyes has opened ama sijui something like that. Sijui alikuwa ameandika aje kwa hiyo caption, but wasee wanaona ni kama ameenda hiyo side ingine juu hiyo crop top vile anakaa, hizo picha vile amepiga, then akona matatu fulani hapo hivyo kwa mkono amechora. So but mi sioni kama hiyo ni vibaya. Mtu unajua pia nasikianga huwezi avoid sexuality yako.
Lakini
Kawe we una feelings, kawe ni boys na una feelings za boy ati uko na hiyo udem, hauwezi change. Labda uende hospitali vile mademo, vile maboyo ama vile mademo wanaendanga hospitali wanachangiwa, ama uende tu hospitali. Na waka inakuwa condition or something.
hiyo ni mashetani sasa. Juu unataka kuniambia, hebu ngoja, a normal boy mwenye ume grow up in a strict family, umeenda high school vizuri, Hapa katikati nini na change, una change gender?
Juma mweza. Watu wengine nao hujiekelea hiyo kitu. But kuna watu wanazaliwango hivyo.
But unajua pia kuna wengine ni spiritual. Ni ukweli ama ni uongo? Kuna wengine ni spiritual, hiyo masheto.
Spiritual.
Masheto imekuingia, unapata unageuka sasa unakuwa hiyo gender ingine. Ni ukweli?
Maybe hatuwezi kataa. Unajua pia spiritual, mi believe that kuna hizo mambo za spirituality, hizo vitu mi believe sana.
Juu hebu niambie, uamke tu siku moja. Mimi sasa ni imagine niamke saa hii niambie mama yangu nimeche wa.
Hawezi amka saa hii.
Ndio like na try ku figure out. Kuna hiyo pia pressure ya high school kama tulisurvive juu kuna wengine.
Vile mi huona madem ni kaa ujiekelee hiyo kukuwa bisexual. But boy ndio achange akuwe gay ama akuwe nini, si kitu yenye imekam tu hivyo hivyo tu, si kitu tu imekam. Na sana sana maboy wenye wana behave ka boys but wanakula maboy wenzao au ni kujiekelea. But wale maboy wanajifanyanga madem wengi siwezi wa blame juu kuna mtu anazaliwanga akiwa hivyo na anaishi akiwa hivyo mpaka mzazi wake anamuaccept hivyo.
Sasa that is different.
Juu huwezi mchange.
That is different from ukizaliwa na ulifika a certain stage of life ukaamua sasa uadjust to the other side. We listen, we don't judge, but hapa ah. Si ni kama Kinuthia si yako bado Kinuthia yako hiyo area, si ndio? Sasa yeye na yeye pia aliamka tu siku moja. Hebu mniambie hii kitu juu mimi sielewi, hebu ni what ni nini ina lack?
But mi kitu mi unajua nishaiona msee mwenye amegrow kutoka akiwa mtoi mpaka saa hii ameshakuwa teenager na ni ako hiyo side. Na kutoka akiwa mtoi alikuwa hiyo design. Akiwa mtoto, akiwa kitu kama 5 years, alikuwa na behave kama msichana na ni kijana.
Ah, but that is so different. Unaona like ukiwa mtoto na umeanza hivyo, wazazi wako need to do something.
Sasa ndio nasema labda ni condition. Mi naona kama mtu anafaa kupelekwa hospitali, adungwe hizo dawa za ma hormone something. Hormones zako za vijana zianze ku come through. Something like that. But me, I don't diss anyone.
We listen, we don't judge.
We don't judge. Mi si judge msee, na kaa wewe uko hivyo, sita kujudge.
Hey.
Labda ni kitu una fight with ama umeamua hivyo. Ni life yako tu. Kila mtu aishi maisha yake.
Ami bado hiyo topic bado tu mi unichanganya, like nashangaanga cause high school kuna wenye nilikuwa naona high school, but sahii kuna wenye walikuwa na hiyo ujinga ya high school, sahii wako very sane.
Hata matiktoka wengine walikuwanga malele ama walikuwa wanakula mademu wenzao na sahii wako na mimba, wengine wamezaa, wengine wameshaolewa.
Sasa unaona kuna wengine it's a phase na kuna wengine wanakatalia hapo.
Kuna wenye ukatalia hapo na inakataa na inakataa. So ni life, but hiyo kitu si kitu naweza taka hata ifunzwe shule ama ikuwe influenced ama ikuwe nini.
Lazima ifunzwe.
Ni kitu azi ile design ya ati wanai support ama wanai appreciate zi.
Ah, no supporting, hey, wezi hapo kwa kusupport, ah.
Juu unajua ni kitu yenyewe ni kaa inakaa kumaliza hii generation, ama unajua kwanza hii generation yetu ya Gen Z ndio watu wako hiyo nini sana. For real.
Sasa sijui ni lack of values of what is happening to ni nini ina
Mi na feel hii generation ya Gen Z watu wana work na feelings zao sana na vile wanataka kusema, like the way they want to express their self, hiyo ndo wana express. Hawatambui kama utamjudge ama utamjudge.
Time yetu. Mimi wacha nasema hata hivi sahii nikiwa hivi mkubwa ni fununu tu hivi kidogo ikisikia akinaweza gongwa na hii miaka yangu hivi nikiwa hivi mkubwa akinaweza go. Hebu imagine, unajua mimi nimelelewa na traditional parents. Unajua traditional parents? Akiwezi jaribu. Kama booty short pekee tukiwa watoto ndio ilikuwa shida, sasa tukiwa wakubwa ndo tunavaa. Na hata imagine ati sasa niende home nimevaa ati miniskirt. Imagine sasa bado nitakemewa na hii miaka yangu yote. Can you imagine? Hebu sasa imagine sasa nimeingia kwa hiyo gender ingine. Nita survive, si nitauliwa?
Manze.
Sasa hata ndio bado hapo tunaona ati Kinuthia amenunua gari.
Like,
Ati Auntie Waharia. They call me Auntie Waharia.
Manze.
And the Lord has finally, bado hata hapa anasema Lord. Ai. Yo. Hebu unasema aje hapo juu ya hiyo story?
Ah, oh, walai sina cha kusema.
Hauna maoni? Hey.
Ah, yeah, but mi naweza sema tu congratulations to her ama ni him or to them.
Sasa unaona sasa
Acha niseme congratulations to them.
sasa unaona sasa hapa hata tunashindwa tutamuaddress aje.
Congratulations to them. To them, congratulations to them.
Yani
Aendelee na kama hiyo mboka anafanyanga, endelee na hiyo roho na ipige zaidi na congratulations to them.
so we listen, we don't judge.
You don't judge.
Lost a judge.
Walai.
It's okay. Hebu tuendelee. We ati Mic Check Podcast announces 24-hour live stream to celebrate reaching 100,000 subscribers.
We.
Hata si mtufikisha 1000, 100,000 tufanye hata sisi 24 hour stream. Tutaifanya walai. Lakini hiyo si ni hard. Hebu niambie, imeanzia saa 1 usiku mpaka kesho yake saa 1 usiku.
Ai, kwani huchoki? Labda ukue, lakini inaweza. Kama unaweza, by the way, zi.
Sasa mtafanya. Mimi naona kaa tunaweka setup hapo ya DJ nini nini, after hapo kuna mtu anakuja kuperform, then after hapo kuna nini, kukuwe tuna ma activities mingi ndio hiyo nini ishe.
Labda useme hivyo. Hivyo hiyo it's possible. But useme ati wakae tu hivi chini vile tumekaa hivi ati 24 hours.
Unachoka, unachoka.
Ah, zi. It's drain actually, si ndio?
Yeah.
Ai, hapo hawaizani.
But mtufikishe 100K, mtufikishe hapa kwa Mkenya TV, hata si tutafanya 24 hours.
Hebu kwanza msubscribe hapo tukiendelea.
Msubscribe manze. Yeah.
Aya, tunaendelea ati Mejja set to release his first ever solo album. Kwani Mejja amekuwa akifanya collabo sana na watu wengi.
Ni poa. Sana. Na pia mangoma zake pia, unajua mi kitu Mejja ananibambanga, ana relating na ground. Like yeye ngoma zake zote zina relating tu na ground.
Bas. Take your flowers, take your flowers.
Manze. Na ni msee mwenye anaweza msikiza kila siku nini. Na ngoma yake si ngoma ya kusikiza ishe. Si one hit wonder ama ile ngoma ya value yake inaisha. Yeye ni msee mwenye value yake bado iko, unaona? So congratulations to him na ifanye na tunaingoja na tutaview na tutasikiza.
Yeah, we will support Mejja Okonkwo.
Manze, tutasupport manze.
Ngoja, hiyo ni jina yake ama inakuanga ni nini ya brand?
Si bado tu jina yake.
Oh, mi nafikirianga ni nini ya.
AKA Okonkwo, AKA sijui Otabura ama anaita nini, mtoto wa Adija something, anakuwa na majina mingi.
Ah, Mejja ako sawa. Mejja, endelee in the same line.
Manze.
Aya, hapa kuna Charlie Jones, ngoja. Ati denies breakup with girlfriend Betty Kyallo, says his earlier comments were influenced by alcohol. Charlie Jones ni huyu mtoto mdogo?
Manze.
Kwani ako miaka ngapi?
Mi na feel Betty Kyallo sahii hafai kuwa na mseka huyo. Anafaa kutafuta mse tu mature. Mse
Children.
mwenye anampatia value kwa hii maisha. Juu huu mse anakuadia nini kwa labda tu ni game tu ako nayo sawa.
By the way, mti inatembea vizuri.
Lakini hakuna kitu ingine. Manze ananyorosha hiyo mali tunajua and we know. Hapo nayo unafurahia, but tafuta mse mwenye atakuwa na value kwa maisha yako manze.
By the way, 'cause nasi nani Betty Kyallo si ako amejiweza vizuri, alikuwa ako na several businesses, si ndio?
Si boys ka huyo. Oh boys.
Sasa mbona anaji undergrade hivyo basi na
Manze, na kuna mtoi mwenye anakuwa mkubwa, so bro, sis. Anza tu kufikiria kupata mse mwenye atakuadia value kwa life yako na pia kwa brand yako.
Sasa mtoto wa 24 years mnapelekana naye wapi?
Manze. Ako 24 ama 27.
Ah. Mimi hata sijui.
Hapo anachezea hapo.
Wao ni children. Wao tuko eneo tuna almost kutoshana.
Na si alikuwa amefanya birthday ni jana ama juzi ama this week. Sijui alikuwa anafikisha 30 something, 36.
Nani Betty Kyallo?
Betty Kyallo 36.
Sasa na mbona anaendea mtoto wa 24? Ah. Vitu zingine hata kwani ndio nini kwani ni wapi tulikosea? Ama mtasema age is just a number.
Mi sioni kama hata kudate dem bigi kuliko ni mbaya, but mnafaa tu kuwa mature nyi wote. Kuna vile tu unafaa kuwa una behave. Sasa unaona kama wewe anaandika comments ati juu ya ulevi. It makes sense.
Ni upuzi.
Puzi sana.
Aya, tunaendea huyu ati Pastor Peter K. Ati who has been on the run since he was accused of sodomy, arrested in Nakuru.
Manze. Huyu jamaa, okay. Mi hapo niko na comments different.
Unaonaje? Hebu tuambie unaonaje?
Mi kwangu kwa hii story niko na comments different. Juu bro, huwezi niambia umekuwa ukikuliwa haga na huyu msee na ujui ati oh sijui alikupea nini ukazima ndo akaanza kukukula sijui nini.
Hey.
Mi si feel kama hiyo ina make sense sana.
Hebu we lakini ngoja.
Okay, one day inaweza. Unaweza zimishwa lakini ukiamka asubuhi utajua what happened. But kuna mwingine alisema hapo sijui alipigwa karibu wiki mzima ama sijui ni wiki ngapi ama karibu miezi ngapi.
Si kitu ya consistent. Ah, zi. Hiyo saa ni chocha.
Mi sioni kama ina make sense, labda ama aliheartbreakiwa.
Alikuwa anasikia utamu anachocha.
Labda huyu jamaa alipata mali safi ingine akaamua kumwacha waachane, ikabidi ameenda amemuexpose huku nje.
Na nimeona ni pastor ama nimeona vitu zangu?
Ni pastor.
Ah, mbona wanaharibu sasa mambo ya kanisa?
So that is my first comment. The second, pastor anafaa kushikwa na afungwe, na mtu kama huyo hafai kuwa pastor, hafai kuwa influential, hafai kuwa mtu yoyote kwa hii Kenya, kwa sababu atapoteza hii generation. Msee anaenda kwa kanisa kutafuta peace, kuomba Mungu wake, kukuwa in a safe place, but kumbe hiyo safe place pale unaenda
Nakulwa haga.
unaenda kufanyiwa mbaya, unaenda kufanyiwa mbaya, unaona?
Kukula haga kwa kanisa. Ai, zi.
So vitu kaa hizo hazifai kuwa zina Mse kama huyo hafai kuwa pastor. Na mimi naona kama kanisa pia zinafaa kuwa zinapewa license.
Hata si like license, okay, inaitwaje? Like unaona vile tumesema kwa Supermetro wanafaa kuwa wakihire watu wanafanya mental check up. Kanisa pia sijui tutaanza kufanya hivyo.
Inakuja inafanyiwa analysis nini, inaangaliwa, inaonekana kama imefikisha hiyo quality ya kukua kanisa nini, vitu kaa hizo.
Pastor mwenyewe.
Juu mi na Mkenya tunaweza shikana hapa tufungue Mkenya Church Ministries na ipate watu, Mkenya kwa hapo lead pastor.
But unajua kuna like,
Na tuendelee na maisha vibaya sana.
unajua shida sasa, kuna they're like real genuine pastors, but hawa sasa pastor wengine wanaharibu sasa title ya mapasta.
Wanaharibu manze.
Sasa unapata the genuine pastors wanaharibiwa majina.
Wanaharibu na wanachoma. Wanaharibu na wanachoma.
Ah, wewe Pastor K hata hebu enda anafaa shikwe.
Take manze.
Si ni kama ule wa Shakahola.
Ni kama huyo. Sina hata Washakohola vile aliua wasee. Anaenda na but mi kuna part. Mi kuna part na shanganga. Msee unawezaje changanywa akili design yenyewe? Ujieke ati ujue maisha, like dunia inaisha, ujistarve, ufanye nini? Like kwani umecorruptiwa aje akili?
Okay, I don't know.
Ama inakuwa unlearned people wanacorruptiwa wangu ambako wanakuwa hivyo.
Mimi sijui sasa, hebu tuseme kama watu wenye wanaendanga kwa church ya Pastor Ng'ang'a, siko baya. Si wanajua vile anafanya. But mbona wanarudi?
But mi sioni Pastor Ng'ang'a ni mbaya.
Ah, mimi sijasema ni mbaya, but with all the dramas and the nini, like si unasikianga vile watu wameongelelea huku online. Si unaona hiyo character yake, but kuna watu wana enjoy kuenda hapo.
Unajua Pastor Ng'ang'a, okay, kuna kitu naweza kwambia. Mungu akikupatia gift, anakupeanga gift, but akitoka ndani yako atokangi na hiyo gift amekupea. So kama wewe ni unaweza heal, unaweza kuwa wewe ni pastor, unaweza heal, but uanze kufanya vitu zenye haziendani na Mungu, like hiyo grace ya Mungu itoke ndani yako, but bado utaendelea tu kuheal, utaendelea kuwa pastor, unaona. But sisemi ati Pastor Ng'ang'a anafanya vitu mbaya. Mi kwangu, mi na support Pastor Ng'ang'a, na pia Pastor Ng'ang'a, anakuanga real.
Mimi napenda Pastor Ng'ang'a actually juu ya drama zake.
Then wasee wanaenda kukata kale kapata ameongea tu hivyo.
Si najua
Haujui alisema ghasia juu ya nini na hiyo story iliisha aje. But nyinyi mnapatanga tu pata ametusiana, amesema sijui nini, unaona?
The funny drama part of it.
So hatuwezi mjudge. Mimi naona Pastor Ng'ang'a ako sawa.
Okay. Guys, mtatuambia hapo kwa comment section what you think about churches na hao mapasta fake wenye pastors wenye si pastor.
Manze.
Mtatuambia. So sijui think tumemaliza show ama kuna kitu unataka kuongezea kwa show ama?
Manze, thank you so much for watching na muende msubscribe kwa channel yangu Lucky Julius Entertainment, hivyo ndio channel inaitwa, but our show ni LJ Vibes with LJ, unaona, na tunafanyanga hapo ma episode mingi, so you can go and subscribe.
Story inaendelea mtaani, channel gani na kaa unajua.
Hey guys, msubscribe kwa Mkenya TV Show 254 na msinisahau pia mimi niko na YouTube channel of course.
Manze,
Niliwaambia mimi ni plug wenyu wa traveling on a budget.
manze,
Niliwaambia si lazima tungoje upate 10,000 uende 5 star hotel.
manze,
Talk to me direct, nitakuplug na Dival. Don't forget to subscribe and msisahau kuclick hapo chini notification bell, subscribe kwa Mkenya TV Show 254.
manze, 254. Thank you so much. Kaboom.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV, Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni.